Nishamchomoa na mwenyewe nishamtia kwenye kundi la vibonde. Kwa Tanzania hii, yani kumbe baba ni mimi tu, wengine wote vibonde. Leo mtoto wa Mudi kwa siku ya leo hawezi kuzungumza. Na mimi nitaka nishangae jamani. Kitimu kile kimetoka mkoani Njombe kwetu Iringa kimeletea Ulanzi hapa. Lakini sasa haka katoto itakuwa pale kiandike kwenye lile jina la kusema nini wanasema housing. Itakuwa basi andika hata Kihehe, basi kama Kihehe kimemshinda, itakuwa andike basi hata Kiswahili. Maana housing ni Kiingereza hicho, lugha za watu hizo. Lakini Kiswahili fasaha. Housing maana yake ni makava ya simu. Na mimi nataka nishangae, haya makava ya simu yanakuja kumtoa nani kwenye michuano hii ya Azam Federation Cup? Nimeshaki gonga gonga ndani huko kule kinaondoka zake Iringa kunywa Ulanzi huko. Kwa hiyo tuambie watoto wa Mudi. Na hisi striker letu tulolitambulisha, na hisi watoto muda alikuwa amekodoa macho kodo kodo anaangalia striker letu la kimataifa. Alafu sasa surprise tulioifanya, yani sisi Yanga ni hatari. Tumemshusha unajua maana kuzima zile taa? Unajua maana yake? Unajua maana yake kwanza kuzima taa? Unajua maana yake? Yaani na manda yule mwamba zimezima zile taa, yani kwamba huyu mwamba mpaka kwenye kiza yeye anafunga magoli. Tunaweza tukaenda Mbeya huko tukwambia bwana mechi ni usiku. Au unaweza ukakuta mchezo unaendelea unakashangaa umekatika. Kwa yule mwamba striker la kimataifa, kwamba maana ya kuzima zile taa kwamba jamani huyo mwamba huyo kwamba yeye anafunga magoli mpaka kwenye kiza, yani anacheza mpaka kwenye kiza. Alafu kiangalia vizuri vizuri kwenye kimkoba, alikuwa amevaa kimkoba kama hiki kiredio changu hapa. Kile kimkoba kile inamaanisha kwamba yani yeye ni mzee wa migoli yani. Kwa hiyo tumemleta mwamba migoli. Huko alikotoka huko Ivory Coast, huko kacha historia huko. Unaambia yule mwamba ukijaribu kudive tu, yani kwa upande wa magolikipa, ukijaribu kufuata mipira anaopiga yule mwamba, mapupu bandama anapigwa na kuvunja. Kwa hiyo nawaambia na watangazia kihama magolikipa wote, hata wale mabeki wakijaribu tu kumkaba yule mwamba au kujaribu kuzuia ile mipira ile block basi anazopiga yule mwamba. Wewe bwana alikotoka kunasikia kuna mtu kavunjika kifua huko. Kajaribu kufanya hivi, unaambia kifua kule, mabandama figo kule. Kwa hiyo huyu mwamba ni hatari. Kwa hiyo tunawaomba sasa waende TFF hata kwenye michuano ya CAF kule, waende kule wakachukue nani? Wakaombe vibali vya kuvaa bulletproof. Na hii bulletproof naijua. Wewe wanasema kwamba inazuia risasi. Kwa hiyo yule mwamba migolo anaopiga mpira anaopiga, yani ukija kama tufe. Kwa hiyo kama hujavaa bulletproof, bandama figo anakuvunjilia mbali. Sasa kwa wale mabeki wenye mtindo wa kuokoa ile mipira wanasema head, wazungu wanaita head namna hii, kutoa mipira ile. Maana ukapigwa ukasema ngoja niokoe. Bwana ukipanja ule mpira ule bwana, ayayaya, kichwa fupu kule. Kwa hiyo tutawaombea kibali kwamba wakikutana na sisi wale wachezaji wapinzani, na nitawaombea wao wanavaa helmet ya bodaboda ili kujikinga na mitufe anaopiga yule mwamba. Tumeshusha steka la kimataifa zile la magoli. Wewe mwenyewe unaona mtu anatambulishwa kwenye kiza. Wewe mwenyewe ushangaa hilo. Kwa watoto wa Mudi mpaka hapa mnamo ya mwezi wa 4 na hisi kwenye mechi ambayo itakuwa mzunguko wa pili, mimi mwenyeji. Kama yeye alikuwa mwenyeji nimemlamba kitu cha 5, 5-1 kama za leo. Sasa kwenye mechi ya mwezi wa 4. Ai, afu naomba mechi hiyo sidhani kama itakuwa kabla ya Krismasi ya Pasaka. Bwana yule kocha wao atuliki Pasaka yule. Kwa sababu nikimwangalia lile pira anaopiga pale Zanzibar bovu. Kwa sababu haiwezekani jamani. Ameenda kucheza na wale nani Mlandege. Nyinyi mnaita Mlandege, mimi naita Mla Simba yule. Kawekewa mwali. Wanaita wenye wakawekewa mwali kwenye ukumbi. Kashindwa hata kumgusa, kashindwa hata kwenda kumgusa hata dela wenyewe wanaita vijora. Kashindwa hata kwenda kumgusa, kagongwa kule unaambia karudi. Alafu mtoto yule mtoto wa Mudi yule alikuwa anataka mimi jamani ningemwamba ngapi? Kwa hiyo tuambie watoto wa Mudi kwamba Azam Federation nishaanza kuitetea, mimi ndio bingwa mtetezi, nishaanza kuitetea. Kwa hiyo sasa mnamo tarehe 2 salamu nishampelekea Kagera huko na kwenda kumwamba na hisi striker letu sasa. Huko ndio litakaloanzia huko kwenye mashamba ya miwa huko Kagera huko. Tukitoka tarehe 2 tunageuka kwa wajela jana, tunafika tunamwamba kule. Nikipiga mechi zangu 2 mfululizo, nahitaji mechi zangu 8 nitangaze ubingwa. Mechi zangu 8 nitangaze ubingwa.